Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwanza ni mawazo ambayo tuliyatoa miaka mingi sisi kama wachimbaji wadogo kwamba kulikuwa na maeneo makubwa yanayochukuliwa na wawekezaji wakubwa, na wakati huo wachimbaji wadogo wakikosa maeneo ya kuchimba. Ni kwa muda mrefu sasa kilio hiki kilitokea na mabadiliko yakafanyika wakati fulani tukaona nafuu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ambacho naweza nikasema kwanza ni kumpongeza waziri wetu wa madini kwa kuchukua hatua hiyo ya kutoa maelekezo ya kufuta leseni ambazo watu wameshikilia lakini hawachimbi, ili watu wengine wachimbe ambao ni Watanzania na wageni humo humo. Lakini rai yangu mimi kwa serikali ni kwamba ni lazima pia tuangalie kwa nini wanashindwa kuendeleza hayo maeneo. Sababu inayosababisha wasiendeleze ni nini? Je, hawakopesheki? Ni kwa nini? Kwa sababu naamini mtu ambaye ni mchimbaji, ukiwa na eneo lako na umelichukua serikalini, lazima utalichimba kwa sababu unalenga kufanya faida. Kwa hiyo niombe serikali kwa kweli iweze kuangalia kwa nini haswa hawa watu wanashindwa, kwa sababu tunaweza tukafuta kweli leseni. Kama unavyojua sasa hivi uchimbaji unaingiliana kati ya wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, na unavyojua wenzetu wanaokuja kutoka nje wanakuja na mitaji, wanakuja na teknolojia. Mwisho wa siku tuwe makini wakati wa ufutaji, tukafutia Watanzania wakatoka kwenye game kwa sababu ni hawana fedha ya kucontrol. Kwa hiyo mimi niweze tu kumuomba Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa ujumla kwamba pamoja na ufutaji huu unaoendelea, lakini tukae kwa kina kuangalia kwa nini Watanzania hawa wanashindwa kuendeleza hayo maeneo, ambayo mimi nafikiria kikubwa zaidi mara nyingi ni mitaji na teknolojia. Kwa hiyo tuangalie, lakini wakati maeneo haya yanafutwa, basi wale watakaopewa isije kajirudia yale yale, wale watakaopewa basi vetting ifanyike ya kina kuhakikisha kwamba yule mtu anayepewa hata kama ni mgeni naye ana uwezo, kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa hivi wageni wengine wanaweza kaja uwezo wao tunafanana na sisi tu. Lakini kingine niombe serikali kwamba iangalie utofauti wa kuomba hii prospecting license kati ya mgeni na mzalendo au Mtanzania. Ikiwa sheria zinafanana, tafsiri yake ni kwamba wachimbaji wetu wanaweza katoka kwenye game, kwa sababu kiukweli ni kwamba hatukopesheki, lakini bado unakuta kwamba hao wenzetu wanapotoka kule kwao serikali zao zinawasaidia. Sina maana kwamba serikali yetu haitusaidii, serikali zetu zinatusaidia vizuri sana kwa maana ya kutupa maeneo mazuri ili tuchimbe, lakini ni lazima pia tukae kama viongozi, wizara, serikali, wadau wote kuona namna gani tunaingia kwenye hili soko la ushindani kwa pamoja, ili liweze kuleta impact pande zote, kwa maana ya mchimbaji Mtanzania na mchimbaji kutoka nje. Kwa kusikia hicho kilio kilianzia kwetu sisi kama viongozi wa wachimbaji wadogo, na sasa kimepata majawabu, lakini majawabu haya lazima yatizamwe kwa kina, kwa kina kwamba kwa nini hawa Watanzania, kwa sababu leseni zinazofutwa nyingi zimeombwa na Watanzania, ni kwa nini haswa wanashindwa kuendeleza hayo maeneo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na kama kiongozi wa wadau tunakaa vikao vya ndani kuhakikisha kwamba tunaangalia ni namna gani tutashirikiana na wizara yetu ya madini kuona kwamba hawa wadau mwisho wa siku wanaendelea kuwa kwenye sekta kwa miaka yote, badala yake yasije kaenda kwenye mikono ya wageni. Kwa maana ya msaada wa kitaalam ni ambao bunge lilipitisha mwaka 2017 kuruhusu mgeni kwenda kuingia kwenye maeneo hayo na kutoa technical support. Cha msingi ambacho naweza nikaomba serikali ni kuhakikisha kwamba kweli anayekuja kutoa technical support awe ana uwezo wa kutoa technical support. Kinachokuja kujitokeza ni kwamba anakuja mwekezaji lakini uwezo wake unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo bado naungana na kauli ya Kishimba kwamba lazima tuwe makini kuhakikisha kwamba hata dira wetu ndani ya ununuzi wa madini bado unakuta kwamba kuna wanunuzi ambao ni mabroka, wale makota wadogo wadogo, kuna kota mkubwa, lakini kuna dila ambaye yuko Dar es Salaam.
Lakini kibaya, kibaya zaidi ni kwamba anatokea dila mwingine anatoka kununua dhahabu kutoka huko India, anaenda na yeye kununua Geita. Kama unavyojua haya masoko sasa hivi unakuta kwamba wameenea wageni watupu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tusipokuwa makini kweli tunaweza tukawatoa watu wetu kwenye sekta. Kwa hiyo hatuwezi, dunia sasa hivi ni kijiji kimoja, hatuwezi kusema kwamba tunawakataa wageni, lakini lazima tuwe na limitation kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja basi wanakutana condition ngumu ili kuwachuja na kuona kwamba kweli hawa wanaweza kufanya kazi na kazi hii haitakuwa na madhara makubwa sana kwa watu wetu. Kwa hiyo mimi naungana na kauli za viongozi wote wawili kwamba ni lazima tuwe makini, na nimpongeze waziri kwa kuliona hili, nimpongeze hata mzee Kishimba alilianzia pale bungeni, na mimi naungana naye kwamba ni lazima kwa pamoja tuhakikishe kwamba tuwafanyie vetting, na kwa sababu hatuwezi kuwafukuza kwa sababu madini haya yako ardhini na yanahitaji gharama, na sisi kama unavyojua teknolojia yetu bado, na kuweka fedha si kazi rahisi, lakini lazima tuwafanyie vetting kuhakikisha kwamba wale wanaokuja kuchimba nchini basi ni genuine miners na wana impact kwa uchumi wetu sisi, lakini na taifa kwa ujumla, na wao wapate, wasije hapa wakafaidika, watakuja na briefcase tu na wanaondoka na madini na sisi tunabaki kwa maskini. Kitu ambacho naweza nikisema tu kwamba narudia kupongeza hicho kilichofanyika Kahama na hichi kilichofanyika jana, lakini rai yangu kwa serikali ni lazima tukae kwa kina kuhakikisha kwamba watu wetu wanaendelea kuwa kwenye sekta, tusije tukawatoa kwenye sekta. Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya madini nimezungumza mara nyingi, lakini nimejipanga kuzungumzia hili wiki ijayo, kuelezea detail kabisa ni kwa namna gani tulivyofaidika katika hii miaka mitatu, ni namna gani biashara zinafanyika, faida gani zinapatikana. Kwa hiyo kwenye hili la Mama Samia Suluhu Hassan ni kuombe ndugu yangu kwamba nimejipanga wiki ijayo Dodoma kukutana na waandishi wa habari, press conference, kukutana tuzungumze na niwaeleze kwa kina kwamba ni vitu gani vimefanyika chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ambacho naweza nikisema tu hapa, kwa sababu muuliza swali, ni kwamba tuna enjoy katika sekta, hasa ni pale ambako masuala ambayo tunapeleka yanahusu wachimbaji wadogo hatutumii nguvu. Kama mnavyoona kwenye vyombo vya habari, mawazo yetu mwaka jana kulikuwa na ufutaji wa leseni ilitokea. Achana hii, tulikuwa tufutwe leseni, tulikutana na Tume ya Madini na serikali ikatusikia, na baada ya kutusikia kama ulivyoona kwamba muda ukaendelea kuwepo na hili na haya yote yanayoendelea, naamini kwamba kupitia serikali ambayo ni sikivu hii mabadiliko yanaweza katokea. Kwa hiyo mimi najiamini kama kiongozi kwamba nina serikali ambayo inanisikiliza, na hakuna kitu kikubwa duniani hata kama ni mzazi wako kama anakusikiliza. Na hata kwenye hili la ufutaji wa leseni kubwa, leseni ndogo, bado naamini kwamba mawazo ambayo tunayo sisi kama FEMATA, lakini mawazo ambayo naamini wachimbaji wengi wanayo yatafanyiwa kazi, ingawaje serikali waga hufanyia kazi mambo ya sasa na mengine ya baadaye. Kwa hiyo mimi niendelee kupongeza serikali hii ya awamu ya sita kwamba sifa mojawapo ni sikivu na inatusikiliza pale ambako tunapeleka mawazo yetu. Hususan tumejipanga kuanzisha benki sasa hivi, tumejipanga kuweka vitambulisho vya wachimbaji, na hapo ndipo tunapoangalia namna gani serikali inaweza ikachipi iweze kutusaidia. Kuna mambo kadha wa kadha kama unavyojua yamefanyika mwaka jana, lakini kuhakikishie tu kwamba wiki ijayo nitakuwa naelezea mkakati na manufaa ambayo tumepata kwenye serikali hii kwa miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa niwapongeze MOHAB TV, kwanza imekuwa ni TV ya wachimbaji. Niombe tu wachimbaji waweze kuisikiliza MOHAB TV ili isiendelee kuwa ka TV kadogo, hatimaye iweze kuwa TV kubwa. Lakini rai yangu kwa wachimbaji ni waombe tu kwamba wawe watulivu. Mambo fulani yakitokea, ndiyo maana shirikisho lipo kwa ajili ya kulinda na kutetea maslahi ya wachimbaji. Wachimbaji wote Tanzania. Kuna wakati fulani watu wanasema inatetea wachimbaji wadogo peke yake, lakini inatetea wadogo, wakati na wakubwa. Ndio maana unaona kuna Federation of Miners. Tunapozungumza tunazungumza kwa niaba ya wote, na ni kwamba wawe na subira. Naamini kwamba yote yale ambayo tunayaona kwamba yana faida, naamini serikali hii inasikiliza, na serikali inasikiliza. Hatutumii mate mengi wala hatutumii nguvu kubwa. Kazi yangu ni kutoa ushauri. Naamini kwamba yaliyo mengi yatachukuliwa.